Habari Mtanzania, napenda kukukaribisha. Leo tumetembelewa na mgeni ndugu yetu Fredrick Misalia. Brother, mimi ninakufahamu, lakini ndugu zangu watazamaji sidhani kama wote wanakufahamu. Unaweza ukajitambulisha? Karibu.
Shalom shalom, kwa majina yangu naitwa Fredrick Misalia. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Napatikana Morogoro mjini hapa.
Sawa. Tufahamu nje na uimbaji una nafasi gani ambayo unatumikia katika huduma mbalimbali ambazo unafanya?
Nje ya uimbaji lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa The Spiritual Singers. Ni timu ambayo nilianzisha mimi mwenyewe, iko chini yangu. Ni hivyo.
Okay, hii The Spiritual Singers wanajishughulisha na nini? The Spiritual, tufahamu zaidi.
Mambo mengi yanafanyika.
Ndio.
Tunafanya huduma mbalimbali, matendo ya rehema, kuwatembelea watoto yatima, lakini kuna wahubiri ndani yake, kuna walimu humo humo, kuna wachungaji wapo humo na waimbaji pia.
Ndio.
Tunafanya huduma zote tano.
Okay, kumbe ni timu ambayo imebeba nguvu kubwa ya kutenda kazi ya Mungu kama kanisa tuseme.
Kabisa kabisa. Yaani yenyewe tu ni kanisa tayari.
Ni kanisa tosha, ni madhabahu inayoishi.
Yeah, kabisa.
Sawa sawa. Tarehe 25.
Yeah.
Ila kabla ya tarehe 25, tarehe 24 mna jambo lenu.
Yeah.
Naomba tufahamu zaidi kuhusu tarehe 24 kwanza.
Tarehe 24 mwezi wa 10 tutakuwa na tukio la matendo ya rehema katika kituo kimojawapo cha watoto yatima kule wilaya ya Mvomero.
Ndio. Ndio. Okay.
Tutawatembelea watoto yatima tarehe 24. Sisi kama timu ya The Spiritual Singers ya.
Turiani. Turiani.
Yeah.
Okay, Turiani tarehe 25 kuna jambo gani tena litatokea Turiani?
Ukiachana na hiyo tarehe 24, Mungu ametupatia neema, tarehe 25 tutakuwa na ibada kubwa sana ya mkesha, ibada ya kusifu na kuabudu ambayo tutaifanya pale Turiani Madizini kwa Bishop Mvula kwenye kanisa la Calvary Assemblies of God.
Ndio. Ndio.
Tumepata neema hiyo, kwa hiyo sisi kama timu na maono yetu ilikuwa ni kufika sehemu mbalimbali.
Ndio.
Tutakuwa na ibada siku hiyo tarehe 25 mwezi wa 10 kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi.
Sawa. Nina swali langu kidogo tu upate jibu lake. Kwa nini uliamua kuandaa ibada Turiani na sio Morogoro mjini ambako wewe unaishi?
Kitu ambacho wengi hawakifahamu, wanajua mimi ni wa hapa Morogoro mjini.
Ndio. Ndio.
Kiasili mimi ni Dodoma, wa Dodoma, Kondoa Irangi.
Ndio.
Lakini makuzi yangu yote kuanzia nikiwa mtoto hadi nakuwa nimekuwa nikiwa niko Turiani, kwa sababu wazazi wangu wanafanya kazi kule.
Ndio.
Kwa hiyo ibada hii tumeipeleka kule, licha ya kuwa ni nyumbani, lakini pia kuna kitu nataka tukafanya nyumbani.
Ndio.
Katika familia yetu mimi ndio mtu pekee ambaye nimepata nafasi ya kuokoka.
Ndio.
Familia yangu wote bado hawajapata hiyo nafasi. Kwa hiyo kuna kusudi ambalo tunalitegemea tukifika kule Turiani, ndugu zangu wataona kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu, kuna kitu watapata, kuna neema wataipokea pia.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Hapo kuna msemo wanasema mcheza kwao hutunzwa, lakini na nabii akubariki kwao.
Yeah.
Wewe kwako unalichukuliaje kwa Turiani?
Mimi ninachoamini hata kama nabii akubariki kwao, lakini mcheza kwao hutunzwa. Kipindi niko Turiani nilipita mazingira kabla sijaokoka, kulikuwa na vitu vingi nilipita. Kwa sasa neema ambayo nimeipata, nataka kurudi sasa kule kuwaonyesha yale mazingira ambayo nilipita. Mungu kuna sehemu amenitoa na kuna sehemu ameniweka, sasa niko hapa namtumikia Mungu.
Yako unataka kudhihirisha utukufu wa Mungu kwa namna ambavyo amekutendea.
Utukufu wa ya kabisa.
Maono ya kuanzisha ibada hii ulipata wapi bwana, na ilikuwaje mpaka ukafikiria kufanya ibada Turiani?
Maono ya ibada hii, sisi kama The Spiritual Singers huwa tuna maono ya kuandaa ibada sehemu mbalimbali. Tena lengo kubwa ni kufika sehemu ambazo wengine hawafiki.
Ndio. Hawafiki. Na
Unajua wengi wanafika tu mjini mjini, ila ndani huwa hawafiki.
ndio.
Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kufika sehemu ambazo watu hawawezi kufika. Kwa hiyo tumeanza na Turiani ambapo ni nyumbani kwetu, alafu baada ya tutapita sehemu nyingine pia.
Nashukuru. Pia kuna jambo ambalo natamani kufahamu kuhusu ibada.
Yeah.
Je, ibada hiyo itakuwa na watumishi wangapi ambao watahudumu au watumishi wa aina gani? Maana unajua kila sehemu kunakuwa na mgawanyiko. Kwa hiyo natamani kufahamu kwa sehemu.
Hadi sasa nina waimbaji zaidi ya 9.
Ndio.
Yaani watumishi wa Mungu zaidi ya 9 kutoka mikoa mbalimbali tutakuwa nao.
Ndio.
Japokuwa ni kama 90% ishafikia mafanikio, ila 90% ya wahudumu ambao tutakuwa nao tayari wameconfirm kuwa watakuwepo siku ya tukio.
Ndio. Mpenzi mtazamaji, kuna mambo tunaendelea kujifunza na kutambua kuhusiana na maandalizi ya ibada hiyo. Lakini bado nina swali na wewe.
Yeah.
Je, Mtazamaji wangu ategemee nini pindi atakapofika kwenye hiyo ibada?
Jina lenyewe linasema The Spiritual Overnight.
Ndio.
Ina maana utakapokuja wewe kuna kitu ambacho utapokea kimwili na kiroho pia.
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unapokuja jiandae kupokea, usije kushangaa. Hakuna mtu atakao kuja kumshangaa mwenzake. Kila mtu ajiandae kuja kupokea.
Mtazamaji wa kipindi chetu au ni The Spiritual Singers wametuletea habari hiyo nzuri inayohusiana na ibada. Lakini kama The Spiritual tunawapata wapi?
Yeah.
Maana kuna sehemu nyingi tunaweza kusikia The Spiritual, The Spiritual, yenyewe tunawapata wapi?
Sasa dunia ni kama imekuwa kijiji sasa hivi.
Ndio.
Tunapatikana kwa Instagram, tunapatikana kwa jina la The Spiritual Singers, TikTok jina ni hilo hilo The Spiritual Singers, Facebook tuna page ya The Spiritual Singers.
Naam. Ndio.
Lakini pia WhatsApp tuna namba yetu ambayo unaweza kutupata kwa namba ya 0692690276.
Ndio. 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 Unaweza kurudia namba.
Lakini ya ni 0692690276.
Naam. Naam.
Lakini hiyo ni WhatsApp tu.
Sawa.
Lakini kama unataka kuongea na sisi kwa ushauri au kwa maoni, tunatumia namba ya 0762 18 38 12.
Ndio. Amina.
Yeah.
Ubarikiwe sana na karibu tena. Ndugu mtazamaji, nipende kukusii usiache kujiandaa kwa ajili ya ibada. Ni mwezi wa 10, sio mbali, ila ni mbali kidogo. Kwa maandalizi inaweza ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo jiandae na ufike, twende Turiani tukamsifu Mungu katika ibada hiyo nzuri ambayo wameandaa The Spiritual. Nikusii usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Perfect Visual. Mungu awabariki sana.